Mama wa watoto wanne Bi Asha Mohamed Hassan atolewa kwenye nyumba kinguvu na mtalaka wake Taufik Shaban. Ni Michenzani block namba 6 floor ya 5. Taufik Shaban ambaye anaishi Uingereza ni baba wa watoto hao wanne ambao wanadaiwa kuwatelekeza kwa muda kwa kutotoa huduma muhimu. Amehamisha vitu vya mtalaka wake kinguvu huku akipiga kufuli nyumba hiyo, sababu ni hofu ya kupinduliwa katika umiliki. Akibubujikwa na machozi kwa huzuni, Bibi Asha Mohamed Hassan ameiambia KTV kuwa tangu kuachwa kwake miezi 10 iliyopita amekuwa hapati huduma yoyote kutoka kwa mtalaka wake kwa ajili ya watoto.
Kwangu mie kwanza kabla hajani block akananihimiza nitafute mwanamume anioe ili nihame kwenye nyumba. Anataka nataka walete. Nikamwambia nitafutie mume wa kunioa. Ndio tafuta mwenye mwanamume akuoe, nitaka uhame kwenye nyumba yangu. Unipishe mwenyewe nikija nifikie na mimi nataka nioe nije na mke wangu nishaoa huku utanifikie na mke wangu. Hiyo tunaendelea malumbano hivyo ndio mwisho akaniblock. Kuniblock mimi nikachukua hatua kwenda shirika la nyumba. Nikaandika barua ikifikia mkurugenzi kuwa ninaomba nyumba nimilikishwe mimi, mkataba nifungishwe mimi ili niweze kuishi na wanangu kwa sababu sina pa kwenda. Sina baba, sina mama. Sina kazi. Najishughulisha tu mwenyewe kawaida biashara za mwanamke. Lakini sina pa kwenda. Na nyumba ilikuwa nimehamia pale, nyumba ina capital imechanika nyanga nyanga. Akanambia sasa, nimemwambia ninakupeleka wanawake na watoto, akanambia hapa hakuna sheria, sheria ziko Ulaya. Kwani Ulaya hapa? Hapa si Ulaya, Ulaya kwenye hapa hakuna sheria, sheria ziko Ulaya. Kasa nishafika hapa kwa Bwana Sheni, kashafika. Mimi nishaenda mpaka kwa Rais Sheni. Na uko shirika la nyumba, mkurugenzi wako atasimamishwa kazi, atafukuzwa kazi. Nikamwambia simtegemee mkurugenzi, mimi nimeenda pale na kesi yangu, mkurugenzi anatenda wajibu wake wa kazi. Tuna kesi shirika la nyumba mimi na yeye. Kwa hiyo yeye ingesubiri mkurugenzi kaamua nini. Hapo ndo na amri mimi ya kunifanyia chochote kile. Na hata hivyo hawezi kunitolea vitu vile bila mwenyewe kuridhika. Alikuwa sababu mwenyewe nirizike bibie, haya nafunga funga mwenyewe kwa sababu mimi mwanamke nilikuwa vyema nifunge mwenyewe. Kwa hiyo kafanya ni kanizalilisha, kanizalilisha, kanizalilisha.
Saida Ali Kasim ni mtoto wa Bi Asha aliyekuwepo nyumbani wakati wa tukio, naye alielezea masikitiko yake.
Mama yangu alikuwa mtu wa kuteswa sana katika hii nyumba. Kabla hata baba hajaja, alikuwa anamtolea maneno makali, anamkashifu kwa matusi, mpaka hivi amekuja.
Kulingana na Sheha wa Shehia, taratibu zilizochukuliwa na Bwana Taufik ni kinyume na maelekezo aliyoyatoa.
Alipokuja nikampa barua kwenda polisi, polisi amepeleka, kaambiwa kuwa barua mpaka mimi niandike kuwa ni waje polisi wazuie, watoe zuio kwa mujibu wa mimi maandisho yangu, lakini sijaona kitu chochote kilichotokea isipokuwa naona mizigo ishapakiwa kwenye gari na ishaondoka.
KTV ilipiga hatua hadi kwa Bi Mhaza Gharib Juma, kaimu mkurugenzi idara ya wazee na ustawi wa jamii, ili kupata ufafanuzi wa jinsi serikali inavyoshughulikia matatizo kama hayo katika jamii.
Kwa hiyo kama serikali sisi leo tunamchukua huyu tunakwenda kumpa hifadhi, hatusemi wapi, kwa sababu hapo tunapokwenda kumpa hifadhi ni siri na hatutakiwa kuja kutembelewa na mtu yoyote, wakati tunaendelea kulifuatilia hili shauri lake ili kujua tunafikia wapi, ili apate sehemu ambayo itaweza kumstiri yeye pamoja na watoto wake.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakikahiinifahariyetu.